Njoo Elimu. Huyu dada bwana. Asante DJ. Huyu dada ni madada ambao pale ofisini kwetu mimi nawaamini sana, wana akili, ana sauti nzuri, lakini tu kagoma kuolewa. Kwa nini kagoma kuolewa?
Wanaume wasumbufu,
Nesi wasumbue.
siwezi.
Inasema Irene itakuwa upate mwanaume kidogo mwembamba. Kama Steve Nyerere hivi. Hebu fikiria huyu kaolewa na JB. Uchulo sio uchulo. Irene, unasemaje leo palipopendeza hivi shughuli ya Dina?
Imeonyesha wanawake namna gani ambavyo tunaweza, na inaonekana namna gani Rais wa Tanzania Samia Suluhu ana jeshi kubwa.
Aha. Hivi mnavyosemaga wanawake tunapambana, mnapambana na jeshi gani?
Tunapambana kutunza familia zetu,
Kweli eh? Familia gani?
si familia, watoto, waume zetu.
Asante, nimemwona Mama Teli. Mama Teli yuko wapi? Nimemwona mama yangu hapa, Mama Teli niliona naye muda mrefu. Nakumbuka tuko ITV miaka kama 15 iliyopita. Mama Teli, shikamoo. Habari za siku mama. Huna hata mtoto wa kike? Yuko wapi? Ah, she's very intelligent. Eh? Yuko wapi? Mtoto wa Mama Teli jamani. Mama yako alikusaidia sana, akatolea msaada mkubwa mpaka leo tumefika hapa. Jamani, mtoto wa Mama Teli. Eh? Oh, wow. Mama asante eh? Mama ulitumia imetimia eh? Jina lako nani dada?
Kiran.
Hilo ho. Jamani, naombeni utulivu, tunaongea Kiingereza. Eh? What's your name?
Kiran Bermuda.
Hiro Banuda, where are you from?
I'm from here.
From here.
Okay, my mom is a Tanzanian, my dad is a Nigerian.
Your mom from Tanzania, dad from Nigeria. Anasema toka ameanza urais hajawahi kusafiri. So, do you have a children?
Yeah, I don't have children.
You don't have? Anasema mambo yake yote mtapata makabatini. So, are you looking for someone?
Not me.
Not you, it's me. So, do you like me so many years or up to now? You miss me. I'm here, madam. Tell me. I'm down bed me, please. May I marry you? Eti mkiambiwa mnavishwa pete mnalia, kumbe ulienda kuchongesha maswala hadi unajua kila kitu. Hebu asalimia kwa Kiswahili.
Habari za jioni. Mmependeza sana.
Jamani, anasema mmependeza na wanawake wote. Ndani leo ni wanawake, hamna mwanaume. Wanawake wote mmependeza, ni nyote. Mmejisikiaje wanawake? Asante. Hivi mwanamke anafikaje kipindi unakwenda kujiandikisha unaandika wewe ni mama nyumbani? Jamani, kuna kazi nyingi za kufanya, si ndio? Unakuwaje mama nyumbani? Nyinyi wote ni wajasiriamali. Kwanza naomba wanawake wote mliokuwepo hapa simameni mjipigie makofi, afu nitaambia kwa nini. Wote simameni, wote. Wote simameni. Wote, wote. Wote, wote simameni. Wote, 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 wote. DJ, DJ, asante. Unajua kwa nini nimwambia msimame? Nimefika pale parking, kuna magari kama yote, najua yote mmekuja nao nyinyi wanawake. Jipigeni makofi kwa kumiliki gari. Lakini kaeni. Makofi haya na watoa wale waliokuja na Passo, pia makofi haya na yatoa waliokuja na ST. Piga makofi waliokuja na Lava 4. Piga makofi. Ehe, tumemaliza. Piga makofi waliokuja na Harrier. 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 Safi, safi. Piga makofi waliokuja na Prado. Prado. Dada, nakujua usafiri wako. Kwenye maji umenyosha, kwenye rafu umenyosha. Haya, piga makofi waliokuja na Noah. Gari za abiria. Piga makofi waliokuja na Alphard. Gari za kwenye mapambio. Piga makofi waliokuja na Probox, Sijasema na wasema, ila hii ndio tofauti ya maisha. Tunaomba tuombe kwa dakika, kwa sekunde 5 kuwaombea wote waliokuwa na paso wapate la 4. Amen. Dada yani, unajua majirani bwana, ukiwa na jirani yako alafu unajua anachoendesha hapo anakuonea aibu wewe. Wewe nyosha anacheka tena. Huyu bwana. Basi mwisho kabisa tupige makofi kwa wale wote waliomba lifti. Waliomba lifti. Hey. Safi sana. Alafu maisha ya ajabu, inawezekana umeomba lifti leo na nyumba. Na ukitaka kujua maisha ya ajabu, chukua nyumba yako njoo nayo hapa. Inawezekana umeomba lifti umeolewa. Ulimwomba lifti anadanga, mpigie makofi kwa kudanga kwake. Lakini pia ninyi wakina dada si mmepanga kwenye nyumba mbalimbali? Jipigeni makofi wote mnaogomaga kulipa luku. Piga makofi, piga makofi. Yaani matatizo kwenye nyumba za kupanga luku wanaanzaga wanawake. Lakini pia ndani kuna mtu kamgombanisha mwenzie ili asiolewe afu kakaa yeye kwenye mahusiano. Makofi. Lakini yote kwa yote, mimi hakuna mtu anajua historia yangu, najua mwenyewe. Si tumezaliwa watano, dada zangu wanne na mimi watano. Mimi sio dada, lakini nilikuwa na mama yangu na dada zangu mpaka leo. Kwa hiyo nawathamini sana wanawake, hasa hasa wanawake wa Tanzania. Mnajitahidi sana, jipigeni makofi. Ukitoa tu mapungufu madogo madogo mnatumiwa nauli afu wa mji. Ila hivyo ni vitu vya kawaida. Ukiona bwana akakutumia nauli afu wa uji, mrudishie bwana ili ampe yule mwenye muda akuja. Lakini tunafarijika sana pale mnapotupigia simu hapo kanipa namba ya bodaboda ukasema hebu muelekeze anilete wapi. Mimi binafsi nawapenda sana. Dadangu wa kwanza ana watoto kama watatu, ni mkubwa, sijui kama mnalingana naye, kazaliwa kama 62 hivi kabla ya uhuru. Dadangu wa pili kazaliwa 66 baada ya kupata uhuru 9 Disemba 62, baada ya miaka 4. Watatu walizaliwa 70, alafu kuna wengine wengine hapo, wengine wengine wakaja hapo, alafu wengine, alafu mimi ndo nikazaliwa. Baada ya mimi akazaliwa tena mdogo wangu. Kwa hiyo natumia muda huu pia mamangu kaniambia nije niwasalimie. Ana cha kuwapa zaidi ya kuombea muwe na maisha marefu. Lakini mama kaombe nyinyi maisha marefu, yeye hajajiombea. Kwa hiyo tumuombee pia na mamangu aishi muda mrefu kama Mama Maria Nyerere vile, si ndio? Hakuna mtu ambaye hapendi kumwona mamake mpaka anazeeka, anakuwa mtu mzima. Alafu nikwambie kitu, wamama wakizeeka wanakuwa kama watoto. Uongo? Mama unaweza kumtumia hela 20,000 aione kabisa, ana macho. Ukimtumia message ya msiba anaisoma. Wangapi mama zao kama mamangu? Hiyo ndio tabia ya mamangu. Lakini pia amesema kwa Waislamu wote tunajiandaa na mfungo, basi tujiandae ili tufunge. Lakini kuna sababu za kutofunga kwa wanawake zinajulikana, sisi watoto wa Kiislamu tunajua. Kwa hiyo ukitoa sababu kubwa ile, na ya pili ipo inajulikana, lakini ya tatu, mwanamke usikubali kupewa hela ya futari na mwanaume ambaye hajakuoa. Ila akikupa chukua, hilo usikubali.